حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم الشريفة في الدارين، آمين. Tunaendelea na Suratul Anbiya. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqa, je, hawatambui? Je, hawajui hawa waliokufuru kuwa mbingu na ardhi kanata ratqa, zilikuwa zimeshikana, zilikuwa namna hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, aliumba mbingu juu ya mbingu juu ya mbingu na ardhi hakadha. Kisha anasema fafataknahuma, tukaziachanisha, tukajalia kuwa mbingu kuwa saba na ardhi kuwa saba. Waja'alna min almai, na tukajalia kutokana na maji yanayoteremka kutoka mbinguni ambayo ni mvua, kulla shay'in hayy, kila kitu kinapata uhai, ikiwa ni mimea na mambo mengine. Afala yu'minun, je, hawaamini kuona yote haya? Maji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndo uhai wa kila jambo ni maji, na maji yenyewe kama maji yana uhai ndani yake. Maji yana tabia kama binadamu. Sisi tuna tabia, tunacheka, tunafurahi, tunakasirika, basi na maji yako hivyo hivyo. Wanasayansi wamejaribu kufanya utafiti kwa kuchukua maji kila namna na kufanyia utafiti tofauti. Wakachukua maji ya kawaida, wakachukua maji ya bahari, wakachukua mpaka maji ya Zamzam, wakajaribu kuyasomea Qur'ani. Wakachukua maji mengine wakaanza kuyasema vibaya, basi wakaja wakagundua kuwa maji yanayoathirika haraka ni maji ya Zamzam, na maji yanayofurahi, ili maji ya furahi ukiyasomea Qur'ani yanafurahi, na maji ukiyasema yanakasirika. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo maji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kutokana na maji kuna uhai, lakini na maji yenyewe ndani yake kuna nini? Uhai. Tumefahamiana hapo? Na maji yako kila namna. Bora ya maji ni maji yaliyotoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq, walipokuwa masahaba wameshughulika na kuchimba lile handaki, ikafika wakati watu wanataka kuswali, hakuna maji, maji yako kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa chombo kidogo kina maji, akatia mkono wake mule, alipotoa ikawa vidole vyake vinatoka maji. Na haya ni miujiza mikubwa zaidi kuliko muujiza wa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alipiga jiwe likatoka maji, na asili ya maji anakaa ndani ya jiwe katika majabali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa maji katika mkono wake, na hii ni kwa mtu yoyote. Sasa hivi achukue mtu yoyote kisu ajikate sehemu yoyote ya mwili wake, hakuna pahala pana maji. Wejikate hapa kama utatoka maji, anatoka damu. Kwa hiyo jiwe kutoa maji ni muujiza, lakini pia asili ya maji yanakaa ndani ya jiwe, lakini mwili au mkono kutoa maji, hapa hakuna maji, hapa kuna damu. Tumefahamiana hapo? Kisha anapatia maji ya mto wa Kauthar ambayo uko peponi.
Kisha anapatia maji ya Zamzam, hiyo ni katika ubora. Kisha yanapatia maji ya mto Nile, kisha baada ya hapo mito iliyobakia yote. Na kuna kudra kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia maji ya bahari yakawa na chumvi, kwa sababu lau kama ile bahari ingekuwa haina chumvi, basi dunia nzima ingekuwa na harufu mbaya sana. Harufu zote hasa za kibinadamu zinahifadhika kutokana na ile chumvi iliyo baharini, kwa sababu makaro yetu yote yanakwenda wapi? Yanakwenda baharini kule. Lakini wewe umekaa hapa hupati harufu, lakini ingekuwa ile chumvi haipo, ni maji tu kama ya mto, basi pasingekalika. Kwa hiyo kila kitu Mwenyezi Mungu kaweka kwa mipango yake. Kwa hiyo wanaulizwa hao makafiri, je, hawaoni kuwa mbingu na ardhi zilikuwa zimeshikamana akaziachanisha Mwenyezi Mungu na akajalia kutokana na maji kila kitu hai. Waja'alna fil ardi rawasiya, na akajalia hapa ardhini rawasia maanake nguzo, vidhibiti ambavyo vinazuia ardhi isitikisike, antamida, kutikisika, bihim. Waja'alna fiha, na tukajalia hapo katika hayo majabali hayo, fijajan, njia, subula, kuwa ni njia ambazo zinapitika, la'allahum yahtadun, ili wapate kuongoka kufika huko wanapokwenda. Ingekuwa majabali tu hakuna njia, basi tusingefika, ingebidi lazima tupande majabali tushuke. Lakini Mwenyezi Mungu kaweka majabali, lakini kaweka na njia watu wapite. Waja'alna samaa saqfan, na tumejalia mbingu kuwa ndo paa ya ardhi. Kiarabu neno saqf maana yake ya juu, Kiswahili sakafu ni ya chini. Mahfudhan, tena iliyohifadhika, haidondoki. Hujawahi kusikia hata siku moja kuna pahala kuwa mbingu imeanguka, hata siku moja. Wahuma na ayatiha, na wao hao makafiri na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika aya zake jua, mwezi na mingineyo, mu'ridun, wanazipuuza, hawazingatii, hawachukui mazingatio. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, yeye ndiye aliyeumba usiku na mchana, washamsa wal-qamara, na jua na mwezi. Kullun fi falakin yasbahun, zote hizo jua, mwezi, nyota, fi falakin, katika zile njia zake, katika anga yake, yasbahun, zinaogelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha mara nyingi ndani ya Qur'ani kuwa ardhi hii inazunguka, jua linazunguka, utafahamu bana, na sayari zote zinazunguka katika njia zake, na wanasayansi wamethibitisha. Walichokuwa wao wamechelewa kuthibitisha sana ni jua. Walikuwa jua hawaamini kama jua linatembea, lakini baadaye, baada ya kufanya takriban miaka 10 au 20 iliyopita ndo wamethibitisha kweli bwana, jua linakwenda. Hali ya kwa Qur'ani ishatuambia washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim. Qur'ani ishatueleza miaka 1400 nyuma kuwa jua pia linakwenda. Sasa suala linakuja, hii ardhi ikiwa inazunguka, mbona hatuanguki sisi? Tuko hapa hapa. Ni mfano we panda kwenye ndege, umepata siti namba 2, ile ndege zinazunguka, ile inakwenda inakata kona, zinafanya, mbona huanguki? Umekaa pale pale pahala pako, unafahamu bana, na unatembea ukitaka, wanayokula wanakula na huanguki. Sasa ikiwa haya mambo ambayo kaunda mwanadamu unathibitisha kwa siwezi kuanguka, kwa nini ya Mwenyezi Mungu yasiwezekane? Umefahamiana eh? Anasema wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, na hatukujalia katika wanadamu yoyote kabla yako kubakia hapa duniani milele. Afa in mitta fahumul khalidun, je, ikiwa utakufa wewe, je wao ndo watabakia? Hakuna anayebakia, wote watakufa. Wasidhanie kuwa watabaki milele hapa duniani. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti hapa duniani, kila nafsi itaonja umauti.
Kila ambacho ni nafsi basi kitaonja moto. Wanabluwakum, na tunakupeni mitihani, bishari wal khairi, kwa shari na khairi, fitnatan, kuwa ni mtihani kukutizameni wangapi wanafanya subra na wangapi wanashukuru au hawafanyi yote. Wa ilaina turjaun, na kwetu ndo mtarudi, maanake kiyama, kisha mtapata malipo yenu. Wa idha raaka alladhina kafaru, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanapokuona hawa makafiri, in yattakhidhunaka illa huzwa, hawafanyi wao ila kukuchukulia wewe, wanakucheza shere, wanakufanyia istihzai, na wanasema ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, je, ndo huyu ambaye anatia aibu miungu yenu? Wa hum bidhikri rahmani hum kafirun, lakini wao kwa kukumbushwa na Mola wao kafirun, wenye kukufuru. Walikuwa pia makafiri wa Kikuraishi wa Maka, katika mambo walikuwa wakidai, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika aya, Allahumma in kana hadha huwa alhaq, ewe Mola, ikiwa hichi alichokuja nacho ni cha haki, fa amtir alaina hijaratan min as-samai, basi tuteremshie mawe kutoka mbinguni, maana yake tuadhibu. Ikiwa hichi alichokuja nacho cha haki na sisi ndo hatufuati, basi tuadhibu. Mwenyezi Mungu anawaambia khuliqal insanu min ajalin, hakika ameumbwa binadamu na tabia yake ni kutaka haraka haraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? At-taanni min Allahi wal ajalatu min ash-shaytan. Pole pole kwa utaratibu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini kufanya jambo kwa haraka kwa papara ni mpango wa shetani. Kwa hiyo anasema khuliqal insanu min ajalin, saurikum ayati, basi nitakuonyesheni mimi adhabu zangu, miadi ya adhabu zangu. Fala tastajilun, sifanye haraka, itafika wakati. Wakati aya hizi zinateremka, ilipofika katika vita vya Badri, wale makafiri wakubwa wote walikufa katika vita vya Badri. Abu Jahli, Abu Lahab alikufa japo hakutoka katika vita, lakini na yeye waliporudi watu, na yeye alikuwa ndo yuko maututi tena akafa. Jamaa wote Alwalid bin Mughira, Utba, Ubay, jamaa Umayya bin Khalaf na wengineo wakubwa wakubwa wote wa Kikureishi wale walikuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakipinga Uislamu, basi walikufa. Wayaquluna, na wanasema mata hadha alwa'du, hii miadi hii unayotupa ya kiyama lini? In kuntum sadiqina, ikiwa nyie ni wa kweli. Mwenyezi Mungu anawaambia lau ya'lamu alladhina kafaru, lau watakuja kujua makafiri, hina la yakufuna an wujuhihim nar, pale ambapo watakuwa hawana uwezo wa kujizuia nyuso zao na moto, wala an dhuhurihim, wala migongo yao, wala hum yunsarun, wala hakuna mtu atakayewasaidia. Bal taatihim, hii ndio jawabu lake, bali itawajia kiyama baghtatan, kwa ghafla, fatabhatuhum, itawatahayarisha, fala yastati'una raddaha, hawatoweza kuirejesha, wala hum yundharun, wala hawatosubiriwa kuwa watubu wafanye ibada wafanye mema, hakuna tena. Kija kiyama inazoa. Walaqad istuhziya birusulin min qablika, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wamechezwa shere mitume kabla yako. Fahaqa billadhina sakhiru minhum, basi wakastahiki ikawateremkia wale ambao waliwafanyia maskhara mitume, ma kanu bihi yastahziun, kwa yale walikuwa wakicheza shere wakapata adhabu. Haya ni maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumliwaza kuwa hawa yanayokufanyia hawa jamaa sio ni ajabu, mitume iliyopita wamefanyiwa na ikateremka adhabu kuwamaliza hawa. Qul, waambie hao makafiri, man yaklaukum billaili wan-nahari min arrahman, ni nani atakayekuhifadhini na usiku na mchana kutokana na Mwenyezi Mungu na adhabu yake? Bal hum an dhikri rabbihim, bali wao katika utaji wa Mola wao katika Qur'ani mu'ridun, Ni wenye kupuuza, hawazingatii. Am lahum alihatun tamna'uhum, je, wana miungu wao ambayo itawahifadhi min dunina, asiyekuwa Mwenyezi Mungu? La yastati'una nasra anfusihim, hiyo miungu yao haiwezi kujinusuru wenyewe, hiyo misanamu yao haiwezi kujinusuru wenyewe. Wala hum minna yushabun, wala hawa makafiri hawakuwa na adhabu yetu wenye kukingwa, hamna mtu wa kuwakinga. Bal matta'na haulai, bali tumewastarehesha, tumewapa neema hawa wa abaahum, na wazee wao, hata tala alaihim alumur, mpaka ikawapitia muda mrefu wakajisahau. Afala yarauna, je hawaoni, anna nati larda nanqusuha min atrafiha, je hawaoni kuwa hii ardhi tunaipunguza masafa yake kwa kujalia fathi kwa ajili ya Mtume SAW sallam. Afahumul ghalibun, je ndo wao wameshinda? Jawabu lake hapana, wao hawakushinda, walioshinda ni Mtume na masahaba. Qul, waambie, innama undhirukum bilwahyi, hakika mimi nakuonyeni na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wala yasma'u summu du'a, wala hasikii kiziwi ulingano wa dua, idha ma yundharun, ikiwa hawatoonywa. Wala in massathum nafhatun, na ikiwa watapatwa na msiba mdogo tu, wakija wakapatwa na balaa balaa kidogo tu, min adhabi rabbika, katika adhabu ya Mola wako, la yaqulunna, wanasema ya wailana inna kunna dhalimin, ewe maangamivu juu yetu, hakika sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu nafsi zetu kwa kufanya ushirikina na kumkadhibisha Mtume SAW sallam. Wanadau almawazina alqist, na tutaweka mizani kwa uadilifu, liyaumi alqiyama, siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, siku ya Kiyama hadhulumiwi mtu kupunguziwa wala kuzidishiwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata ikiwa mfano wa tembe ndogo kabisa, ataina biha, basi tutaiweka kwenye mizani. Wakafa bina hasibin, na inatosheleza kuwa sisi ni wenye kutawalia hizo hisabu, wenye kutambua hizo hisabu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hisabu kufanywa kwa uadilifu. Utafahamu bana, hisabu kufanywa kwa uadilifu. Kwa hiyo imepokelewa katika hadithi kuwa atakuja mja siku ya Kiyama atasema ya Rabbi, ataambiwa ingia peponi kwa fadhila zangu. Yule mja anaambiwa na Mwenyezi Mungu, ingia peponi kwa fadhila zangu. Yule mja atasema ya Rabbi, nimefanya ibada miaka 500 sijakuwa asi hata mara moja, naingia peponi kwa amali zangu. Mwenyezi Mungu anawaita malaika, anaambia haya, chukueni neema ya jicho moja tuliompa, ipimeni kwenye mizani na amali zake za miaka 500. Inaonekana neema ya jicho ni kubwa kuliko amali zake za miaka 500. Anaambia haya, unasemaje sasa? Anaambia basi ya Rabbi, niingize peponi kwa fadhila zako. Kwa hiyo kuingia peponi siku ya Kiyama ni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, na kuingia motoni ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haingii mtu peponi ila kwa fadhila zake. Masahaba akamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe? Akasema illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, ila Mwenyezi Mungu anikirimu kwa rehema zake, basi nitaingia. Kwa hiyo hakuna kuingia peponi kwa amali zako. Amali unafanya jitihada kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na adhabu. Ushafahamu bana? Unaweza ukafika kiyama ukakuta amali zako ulizofanya zote, badala ya kuandikiwa thawabu umeandikiwa dhambi, utafanya nini? Au umefika kule umefanya ibada kweli kweli, ukafika pale ukaambiwa ingia motoni, utakataa? Utasema mimi sikubali bwana, mimi nitakata rufaa. Hakuna kukata rufaa huko bwana. Ukiambiwa ingia peponi utaingia, ukiambiwa ingia motoni utaingia. Ushafahamu bana? La yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawab. Huko hamna kusema kitu, huna hoja shekhe, utakaa kimya. Pahala pa kuzungumza ni pahala moja tu, wa pale utakapoitwa, haya mja umefanya hivi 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 hivi, ah, ya Rabbi sijafanya, unaanza kupinga, ndio unaruhusiwa kusema basi. Vitaanza kusema hivi viungo, mikono itasema, miguu itasema, kila kitu itasema. Kisha wewe utaiambia hiyo viungo vyako, Kwa nini mmezungumza? Atasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuzungumzisha. Na Qur'an inasema nini? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku hiyo mdomo unafungwa, viungo hivi ndio vinazungumza, mikono, miguu, mimi niliiba, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila pahala mtu alipofanya zuri au thawabu, basi pahala pale itamtakia hoja kwa Mwenyezi Mungu. Kila sehemu ulioswali siku ya Kiyama itakusapoti kwa ya Rabbi, hii ni ardhi, kipande cha ardhi, huyu bwana alisujudu hapa. Na kila ardhi ambayo uliofanya maasi, ile ardhi itaenda kukushtakia kwa ya Rabbi, huyu bwana alifanya maasi juu yangu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Tunaambiwa na wanavyuoni, kila pahala ambapo umefanya maasi, umekosea, basi jitahidi na pahala hapo ufanye jema, ili ardhi itakapokushtakia basi iweze pia kusema nini? Ya Rabbi, hapa juu yangu kafanya maasi, lakini nakuswali kaswali, au katoa na sadaka, au kafanya hivi, na kwa tayari ile kwenye mizani inabebana. Tunafahamiana hapo eh? Wallahu a'lam. Endelea masala ya saumu. Tuko katika masala muhimu ya sindano. Tumeeleza jana sindano, kuna kauli nne za maulama katika kufunguza au kuto kufunguza. Sasa analeta tafsili yake, anapambanua na kutaja dalili. Anasema tafsilu alaqwali sabiqa, kubainisha kauli zilizopita, wa bayanu adillatiha, na kubainisha dalili zake. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, wa huwa anna alhuqnata, kuwa sindano, tuftiru mutlaqan, inafunguza moja kwa moja, waridia au adhalia, ikiwa kwenye mshipa au ikiwa kwenye msuli. Sawaun, hukmu ni moja, kanat litadawi, itakuwa kwa ajili ya kufanyia dawa, au litaghdhia, au kwa ajili ya chakula, au litakwiya, au kupata nguvu. Qala bihi jama'atun min ulamai Hadramaut, wametolea kauli au wametolea hoja baadhi ya ulama wa Hadramaut, wa ghairuhum mithl الشيخ العلامة Sheikh Salim Said Bukair Baghaithan, wa allafa risalatan, na akatunga kitabu asmaha Wuduhu lbutlan, kuweka wazi kubatilika saumu, fi lhukmi biadami lfitri bilhukni bilibra fi nahar Ramadan, radda fiha ala badi lulama almuasirina lahu, amewarudi baadhi ya maulama wa kisasa waliosema kuwa saumu haipunguzi, sindano haipunguzi saumu. Wa mimman qala biha Sheikh Muhammad Awad Bawazir wal Ustadh Muhammad Said As-Suyuti wa Sheikh Muhammad Najib Al-Muti sahib takmilat al-Majmu' an-Nawawi, wastadallu bima yati, na wakatolea dalili hayo yafuatayo. Ya kwanza, usulu al-aini, kufika kitu ila ma yusamma jaufan, kwa kinachoitwa ni jauf. Muftirun, ni yenye kufunguza, idha kana min manfadhi maftuhin, ikiwa katika tundu iliyokuwa wazi. Sawaun kana dhalika aljawf, hukumu ni moja kuwa jaufu ile almaida ni tumbo, wa ghairuha au isiyokuwa tumbo. Wa sawaun kana fihi, na sawa sawa kuwa ndani yake kawa quwatan, nguvu, tuhilu alghidhaa wadawa, inayayusha dawa au chakula, au la au hapana. Wala farqa fil manfadhi baina almaftuhi khilqatan, wala hakuna tofauti kuwa hiyo tundu kwa wazi yenyewe kwa maumbile, walmaftuh fathan mustahdathan mudrakan, au tundu iliyokuwa ni mpya iliyofunguliwa kwa kutobolewa. Inna almanata alladhi yanbani alayhi alhukmu bilfitri, hakika tegemezi tunayotegemea au tunayojengea hukumu ya kufungulia huwa usulu shay ila dimagh au aljawf, ni kufika kitu kwenye ubongo au tumbo. Famata tahaqqaqa alwusul aftara saim, basi wakati wote ambao tutakuwa na yakini kufika kitu, basi atakuwa amefungulia aliyefunga. Wala shaka fi anna hadhihi alhukna, wala hakuna shaka kwa sindano hii tasilu ila aljawf, inafika kwenye jawf. Liannaha tasilu, kwa sababu inafika inda i'taiha, wakati unapoitumia, ila daura damawia, katika mzunguko wa damu. Kwa hiyo kila pahala inafika. Wa hadhihi tuwazzi'uha, na mzunguko huu wa damu inaigawa ile dawa au chakula ila ajzai jismi, Katika sehemu za mwili, kullun bihasabi talabihi, kila moja kwa namna mahitaji yake. Kwa hiyo maana yake inafika. Ya tatu, tuaddi alhuqnatu wadhifata at'am, inafanya kazi sindano kazi ya chakula. Wa tuaddi wadhifata alistidwai min alfami, na vile vile inafanya kazi ya kutumia dawa kwa mdomo. Bal hiya ablaghu wa asra'u wa aktharu ta'thiran, bali sindano kwamba inafika haraka, ina nguvu zaidi, ina athari zaidi fi daf'i almarad, katika kuondosha ugonjwa, walhuzal, na kukonda, annajim anil ju'i, inayotokana na njaa, wama ila dhalika, na yaliyokuwa mengine yasiyokuwa hayo, min fawaidi taami, katika faida za chakula, wa dawa. Kwa hii ni kauli ya kwanza kuonyesha kuwa sindano iwe itakuwa ya chakula, iwe itakuwa ya dawa, iwe itakuwa ya mshipa, iwe itakuwa ya msuli, inapunguza. Na dalili ndo amezitaja hoja tatu. Hoja ya kwanza kuwa inafika katika jaufu, utafahamu bwana. Hoja ya pili kule kufika kwake inafika haraka, na ya tatu ni kuwa sindano inafanya kazi ya chakula au inafanya kazi ya dawa. Na hii ni kweli, dawa mtu unayokula kwa vidonge kufanya kwake kazi na sindano, basi sindano inafanya kazi haraka. Ushafahamu? Na ndio maana mtoto akiwa anaumwa mdogo anapewa dawa, anapewa dawa. Ikiwa sasa ataonekana bado hajapona, anapigwa sindano. Akipigwa sindano moja tu mambo yote yanakaa vizuri, kwa sababu sindano inapigwa kwenye mshipa. Pigwa kwenye mshipa inaenda sehemu zake haraka, kwa sababu damu inatembea. Ushafahamu? Lakini ukila hapa, ile hapa ifike tumboni, iyayuke, ianze kutafuta sasa pahala pake, inachukua muda. Kwa hiyo sindano inafanya kazi haraka. Hii ni hoja ya hawa maulama waliosema kuwa sindano inafanya nini? Inapunguza. Tunaishia hapo, tutaona kesho kauli ya wale wanaosema kuwa sindano haipunguzi kabisa, na wao tutaona namna yake, dalili zake. Allahu a'lam. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقي أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير نكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.